Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Team Zari hapa na makubwa mazito yanazidi kuzungumziwa baada ya kuja na maada ya kwamba bwana, sasa hivi kila Diamond anapoonekana anaonekana yupo na AALIYAH na waga anamficha ficha,
Yep. Okay. Hataki kumweka wazi.
hataki kumweka wazi kwamba bwana niko sehemu fulani nipo na AALIYAH.
Okay.
Hapana, anafichwa fichwa, na inasemekana kwamba hata Zanzibar alipoenda alikuwa naye, alikuwa anakula bata, lakini kimya kimya.
Kwa walikuwa wanakula bata. Kimya kimya. Kwa hiyo maana yake hata kama pale kwake.
Na walipokuja wale mafokalisti wakaenda kula bata wapi, alikuwa naye mtoto.
Kwa hiyo mtoto anakuwa anakuja tu, twende sehemu. Of course unajua
Kwa hata kipindi kisiporuka au anapigia wengine, bwana rusheni, tuko AALIYAH, tuko naye huku, yuko na boss.
Anakula bata. Lakini ni sio mbaya kwa sababu Diamond ni mwanaume na bado ni kijana, bado anahitaji kuwa na mwenzi kwa sababu alikuwa na Tanasha, wameshaachana. Na sasa yupo, tunamhesabu kwamba yupo single. Kwa hiyo kuwa na mwanamke ambaye anaspendi naye bata, anafanyaje, anatimiza shida, sio mbaya.
Sio mbaya.
Sio mbaya, lakini japokuwa sisi kuna watu wanasema kwamba na nyinyi mshadadia dhambi, njoeni kuzini huko anapata dhambi, of course, lakini sasa tafanya bado ni kijana, ndio maana hata yeye alifikia point akasema kwamba Diamond kwamba mimi Zari nilimwambia mimi ni mwanaume, ni mwanaume rijali, mimi bado nina nguvu zote. Kwa hiyo unapoenda kwa miezi mitatu kule, mimi naishije huku? Kwa hiyo mimi huku naishije? Unaenda South Africa unakaa miezi mitatu, miezi miwili, mimi huku naishije? Kwa kajikuta kawa naenda kuna Hamisa Mobetto. Hamisa njoo, tunapumzika hata siku mbili tatu. Hamisa nini? Kumbe Hamisa naye akawa hiyo nafasi anaitaka kwa nguvu, akabidi naye aanze kuforce kujulikana mimi na mimi nina date na Simba.
Udi na vumba.
Umeona, kile ikawa ndio chanzo cha machafuko kwenye ile familia ya Mama Dangote.
Ikawa
Ndio chanzo cha machafuko mazito mno. Kwa hiyo Zari akawa anapiga simu anamlilia Mama Dangote, Mama Dangote, mimi na mtoto wako ananifanyia hivi. Yaani kumbe anatoka na Hamisa, nasikia si nini nini, mambo yakawa ni mengi sasa. Hamisa ye Monde alikuwa anataka amfanye kimya kimya, ile baki tu, si kama ni kunyonga basi nyonga kimya kimya, kama unapiga ngumi piga kimya kimya. Yeye akasema kwamba mimi huwezi kuniweka kimya kimya hivi, lazima na mimi nitajitahidi nifanye juu chini iweze kujulikana. Kwa hiyo akajikuta amelipuka kama volcano. Akajulikana. Kwa hiyo AALIYAH huenda kweli mpaka ya kabisa, angeenda angekubali kama na mimi ya nitakuheshimu, sitaki hata nijitokeze, usingekuja hata Hamisa sasa hivi ungekuwa tu mtu wa chini sana.
na huenda angeendelea kufichwa asingekuwa hapa alipo.
Lakini sasa hivi kutumia ubabe wako acha mimi ni toboe, yani zile ni sawa na zile nini mbegu ambazo zilirushwa kwenye mwamba zikuendelea, lakini yeye akasema mimi natoboa hapa hapa kwenye mwamba, akatoboa chap, mpaka sasa hivi tunaona ni balozi wa hiari wa kuhamasisha mlipaji wa kodi Tanzania.
Nilikuwa na followers milioni 1. Tulifichaje kama mende?
Wizara ya Fedha imemchagua.
Sasa hapa bwana Team Zari wameweza kupost hapa video ambayo inamuonesha Diamond akiwa na huyo AALIYAH pamoja na kina Romy Johnson na kina Mbosso. Alafu akaja akaandika kwamba tunatafuta mimba kwa udi na uvumba. Alafu sikia huko usafini bwana Bishosti anawavimbia kinoma, yeti kuwa yeye ndo mke wa Baba T. Anasema nyodo ni kama zote jamani, na kudharau wafanyakazi wenzake. Wacha tuone game linaishaje. Hamjui papaa huyu. Unaona bwana? Huyu hapa akasema kwamba anasema kwamba let him enjoy. Anasema he will get tired and settle. Kwamba eti Diamond mwachini enjoy tu,
Let enjoy, atamchoka. Atachoka.
atachoka na atatulia.
Okay.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba pumbavu kabisa. Yani AALIYAH anaamua kuliwa kisirisiri jamani. Huyu mwingine anasema kwamba yani safari hii ameniangusha sana ise. Yani nilimuuliza kuhusiana na hili wiki mbili zilizopita, lakini kwamba yani nilikuuliza kuhusu hili, manake alimuuliza Team Zari sasa huyu kwamba nilikuuliza kuhusu hili wiki mbili zilizopita, lakini ukaringa na ukaacha kuposti.
Okay, yep.
Sasa hivi sijui umepigiwa na nani aise, umeamua kuposti. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kiufupi sisi Team Z tumwache tu huyu papa na maisha yake ya siri. Tukiwafuatilia haswa hawa kwamba tukiwafuatilia haswa hawa mbili kasoro wa kibongo, itaonekana kama tuna wivu kwa ajili ya bosi wetu Mama T. Kikubwa Mama T atabaki kuwa juu tu.
Hilo ndo kitu ambacho naweza nikawashauri.
Wanashauriana.
Bora hata yote
Wanashauriana wenyewe.
kwamba kiufupi sisi Team Z tumwache huyu Papa na maisha yake ya siri, tukiwafuatilia hasa hawa mbili kasoro wa kibongo. Mbili kasoro manake akili mbili kasoro,
Sijui nini, labda mabinti wa kibongo.
yani wako chap chap,
Dakika moja nini? Kwa hiyo watajikuta wanapata stress za bure, wataonekana wana wivu, mnamuonea wivu Diamond, kila mwanamke mnataka tu abaki single.
wataonekana wana wivu.
Na of course mkiwa mnaendelea kiasi mna Diamond umezidi, mnataka nini sasa? Mnataka awe single mshikaji, alafu yeye bado kijana mdogo sana, miaka 31 bado mdogo sana. Na pesa akazipata tu katika utoto utoto tu, lakini bado mdogo sana. Kwa zamani
Ina maana Diamond alipata pesa akiwa na miaka 20.
yeah, alikuwa bado mdogo sana. Ameanza kushika ameanza miaka 11 sasa toka mwaka 2009.
Sasa hivi ana miaka 31. Miaka 10 yuko kwenye game. Sasa miaka 12, kwa maana yake alianza 19, alianza kushika pesa.
Kwa maana yake 11 anaanza kupata pesa pesa. Lakini siku hizi vijana mkuwa mkubwa miaka 30, sisi wengine hapa tuko mambo bado, mambo bado, pesa hamna.
Tunaelekea 40. Bado nasema siku yangu ipo tu.
Bado tuko kwenye foleni. Maisha ni foleni kila siku inaso. Yaani ule wimbo naga unatufariji sisi maskini ambao tuna pesa. Ukisikia maisha ni foleni. Maskini usiwe na haraka na kuweka muziki. Maisha ni foleni kila siku inasogea pole pole.
Segea taratibu. Au ile ipo siku yangu tu.
Ipo sisi.
Siku. Ukiwekea unasema yani ya.
Na mimi nitatoboa. Yaani usiwe na haraka. Kuna rafiki yangu ashaenda South Africa kule, alirudi na pesa nyingi.
Au ne riziki mafungu saba kuna kupata na kukosa. Unasema ya.
Ipo siku na mimi nitatoboa. Kwa hiyo Diamond tuacheni
Tafuteni pesa. Tukikaa tukaanza kujifariji ipo siku yangu.
Na wale wanaokuambia zile methali za kwamba naomba kwa sababu kwamba eti pole pole ndio mwendo zitakuwa zifutwe. Haraka haraka ina baraka, zifutwe kwa sababu hizo zinachelewesha maendeleo. Kwamba pole pole ndio mwendo. Hizo zinaweza kutembea mdogo mdogo, haraka haraka ina baraka. Hapana. Chelewa chelewa, ile chelewa chelewa utakuta mwali sio wako. Ndio itakuwa zinatumika.
Sasa kwamba awote Papa anawala kichini chini tu. Yeye huyo ndio aliyejivimbisha na kutaka kujionesha. Huyo mwingine anasema kwamba mwenye akaunti ni magumashi sana. Kwa sababu kwamba atajijua mwenyewe, si eti mzali hatuna habari naye. Ili mradi tu Papa yuko karibu na Mama T. Tosha kabisa. Kwa sababu kwamba Papa huwa na dharau mbaya, Bishosti hata amini, atakosa pa kujificha. Mwishowe atabeba mikono juu. Hamjui Diamond huyo, atamchoka na mteme hapo hapo.
Kati yao aliandika comment na Ali nani mjua Diamond kiundani.
Hapo sasa.
Hatari.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.